Marehemu Zacharia Hans Poppe alizaliwa tarehe 15 Oktoba mwaka 1956 mkoani Iringa, akiwa ni mtoto wa tatu kati ya watoto wanane wa marehemu Senior Assistant Commissioner of Police Hans Pope aliyefariki kwa kupigwa risasi na askari wa Idi Amin wa Uganda tarehe 24 Agosti 1971 na mama marehemu Anna Merukuti. Elimu. Marehemu Zacharia Hans Poppe alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Tosamaganga na baadaye alijiunga na masomo ya sekondari katika shule ya Highland Iringa mjini, na baadaye alihamia katika shule ya sekondari ya Malangali iliyoko wilaya ya Mufindi alikosoma hadi kuhitimu. Kazi. Zacharia Hans Poppe alijiunga na jeshi tarehe 2 Juni 1973 na kufanya mafunzo ya awali hadi Novemba 1973 alipopata ujuzi wa askari wa miguu kwa cheo cha private. Aliteuliwa kujiunga na kozi ya afisa mwanafunzi Januari 1974 na kuanza mafunzo yaliyochukua miezi 18 na alimalizika tarehe 26 Juni 75 na kutunukiwa kamisheni ndani ya JWTZ kwa cheo cha luteni usu. Mwezi Agosti mwaka 1975 hadi Februari 76 alikwenda kozi nchini Urusi katika chuo cha ulinzi wa anga. Februari mwaka 1976 alirejea na kuwa mmoja wa waasisi wa kikosi cha 671. Marehemu alipanda vyeo hadi kufikia cheo cha kapteni. Aidha alishiriki vita kumuondoa Nduli Idi Amin Dada na kutunukiwa nishani ya vita ya Kagera. Mwaka 1979 marehemu akisaidiwa na serikali alishiriki kurejesha mwili wa baba yake marehemu Hans Poppe kutoka Uganda na kuja kuzikwa Iringa tarehe 26 Mei mwaka 1979. Kazi. Alijiunga na jeshi tarehe 2 Juni 1973 na kufanya mafunzo ya awali hadi Novemba 73 alipopata ujuzi wa askari wa miguu kwa cheo cha private. Aliteuliwa kujiunga na kozi ya afisa mwanafunzi Januari 1974 na kuanza mafunzo yaliyochukua miezi 18 na yalimalizika tarehe 26 Juni 1975 na kutunukiwa kamisheni ndani ya JWTZ kwa cheo cha luteni usu. Rudi hapo. Mwaka 1983 utumishi wake ulikoma katika jeshi baada ya kutuhumiwa katika kesi ya uhaini, na baada ya kesi alihukumiwa kutumikia adhabu ya kifungo cha maisha jela. Mwaka 1995 Mheshimiwa Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi alimsamehe yeye na wenzake. Alipotoka gerezani kwa msamaha wa rais, Zacharia Hans Poppe alianza kujishughulisha na masuala ya biashara baada ya kupewa gari moja na moja ndugu zake. Awali yeye ndiye aliyekuwa dereva, utingo na fundi makenika wa gari hilo. Kwa sababu ya kufanya kazi kwa bidii, kutokata tamaa na akili ya biashara, gari hiyo moja ilimpa Poppe utajiri ambao hakuna aliyetarajia.
Kipindi cha zaidi ya miaka 20 amekuwa ni kiongozi aliyetumikia nafasi mbalimbali, kamati ya utendaji, kamati ya usajili na kamati nyingi za kimkakati ndani ya Simba Sports Club. Kwa kipindi kirefu sana, wapenzi wengi wa soka wanafahamu Hans Poppe ndiye aliyeongoza jeshi la Simba katika masuala yanayohusu usajili wa wachezaji na scouting.
Mioyoni mwetu tulikupenda Zacharia, twashukuru Mungu, Mungu akupumzishe kwa amani. Tulikupenda Zacharia, tutakupenda. Pengo lako hakuna awezaye kuliziba. Tulikupenda Zacharia, tutakupenda Zacharia. Bwana ametoa na ndiye ametwaa, jina lako litukuzwe. Tulikupenda Zacharia, tutakupenda Zacharia. Pengo lako hakuna
Asante Angel with the almost angelic voice. Asante sana, nashukuru. Watu wote ambao wana matangazo kwa vikundi ambavyo vinataka kutoa salamu zao au kutoa mchango, naomba mwasiliane na Octavian Mshiu, amevaa suti na tai nyekundu, na dada Dorka pale nguo yake nyeusi na ana begi hapa. Sasa baada ya performance hiyo ya Angel Magoti, sasa naomba ukaribia.